Hapo huyo wa chini huyo tumsikilize, alafu tutawagawanya wengine.
Mimi ni mfanyabiashara wa Sumbawanga miaka mingi, Mheshimiwa Mwigulu. Najulikana kwa jina la Amana Bar and Restaurant.
Ehe.
Ni mume wangu alifariki mwaka 97. Alipofariki ndugu alinyang'anya kila kitu mpaka Arusha, Moshi, kila mahali. Mheshimiwa, mimi toka 97 natembea mahakamani. Nimerudi huku Sumbawanga kufuatilia shamba langu. Kuna mbunge alivamia shamba langu, Mheshimiwa Aeshi Hilary. Nimemfuatilia toka 2013. Kila siku anasema huyu mama namuona mjini tu. Hilo shamba ni langu mheshimiwa, nilinunua kwa mtu na nikamweka mtu alikuwa fundi wangu wa simu ya landline ndani, alikuwa anafanya kazi TTCL. Amekaa na hilo shamba, bahati mbaya akafariki. Kakake akanipigia simu, mama Amana njoo, shamba lako limevamiwa. Sikutaka kusikiliza zile taarifa za kuambiwa za mtaani, niliwasikiliza nikaenda manispaa. Manispaa kuna nini, mbona eneo langu limechukuliwa na mbunge? Wakanipa barua iko hapa, wanasema kuna mgogoro wa shamba analomiliki Aeshi Hilary. Nikajaribu kukaa, nikamfuata babake mzazi, naomba umwambie mwanao achane na shamba langu kwa sababu mapori yako mengi. Babake kanambia nitamwambia. Nikarudi kwenye mashauri ya mirathi huko Moshi, nikarudi nikaambia yule baba amefariki. Nikaendelea kufuatilia kwa kamishna, kwa mkoa kote nimeenda, kwa manispaa wakurugenzi wamejaribu kumuita. Mkurugenzi akampigia simu akasema nitakuja kukaa mezani tumalize. Leo toka mwaka 2013 nanyanyasika na shamba langu, mimi ni mjane, ndugu anifanyie fujo na viongozi wanifanyie.
Haya, lile lingine umesema ndugu amefanyaje?
Ndugu alinyang'anya mali zangu zote, lakini nimeenda mahakamani nimerudisha, lakini mali zote walishauza, nimebaki tu na nyumba. Na hiyo nyumba niliomba msaada kwa wenzi yangu,
Hizo zingine walizouza na mahakama imekurudishia.
hakuna hata sio mahakama mheshimiwa. Baada ya kuona nakaa mtaani nimetupiwa na vyombo nje, nilienda nikafungua hiyo nyumba nikaingia nikakaa, kwa sababu hati miliki ninao ni jina langu, imesajiliwa toka 97 kisheria kimahakama. Lakini kila nikisogea naitwa, angalia huyu malaya anasema na nyumba mjini. Mheshimiwa, mimi ni mfanyabiashara hapa toka mwaka 84. Mume wangu kufariki tu ndo nimekuwa basi niko mtaani.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya unalijua hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mama amefika kwangu wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka jana. Nikamwambia mama, kwa sasa Mheshimiwa mbunge yuko kwenye kampeni, ngoja tumalizane na hizi habari za kampeni, nitakuita wewe na yeye tuzungumze, tuone kina au kiini cha hili swala. Kwa hiyo niombe nilichukue, kwa sababu Mheshimiwa mbunge tangu amemaliza kampeni amekuwa na safari nyingi za kibunge. Sasa nilichukue na atakapokuwa amerejea tukae na mama tuone namna ya kulipatia ufumbuzi.
Mama amenyosha mkono.
Mheshimiwa, hata alipoitwa kule kwa mtendaji alinikuta ofisini, nikaambiwa mimi nitoke nje mlalamikaji, akaongea yeye akaondoka akaniacha pale. Kuchukua zile taarifa za kujibu ile barua za mtendaji alikataa, mpaka niliandikiwa kwamba amekataa kutii.
Haya, ngoja tumwachie mkuu wa wilaya. Hebu we ubaki na nyaraka zako, alafu nakala zingine mpe mkuu wa wilaya. Lakini pia onana na wasaidizi wangu uandike taarifa hiyo niipate. Andika namba yako ya simu na tupate na nyaraka hizo. Nenda kwa moja ya wasaidizi wangu hapo. Nenda kwa moja ya wasaidizi wangu hapo. Huyo hapo mwenye kofia huyo. Mpeni anayefuata.
Mheshimiwa, natokea mkoa wa Geita. Nina changamoto.
Ehe.
Nina mtoto ambaye nauguza, aling'atwa nyoka toka 2022.
Ehe.
Mtoto huyu nimehangaika naye toka mwaka 2022. Ilipofika mwaka 2025 mwezi wa 10 mtoto aliweza kupata unafuu kidogo. Mwezi wa 12 kuelekea 2026 mguu ule ulianza tena kuuma, na mguu wenyewe huu hapa mheshimiwa.
Ah, uko naye.
Nilikuwa naomba msaada, huyu hapa.
Aya, njoo huku. Mnaishi hapa au mnaishi Geita?
Naishi Sumbawanga kijijini, kata ya Kilangana, karibu na Kilematundu ambapo mkoa wa Rukwa.
Ah, mnaishi mkoa wa Rukwa.
Nilikuja tarehe 8 nilikukuta Lahera, nilipofika Lahera nilikuta unamalizia kikao, niliwaomba walinzi nikuone, walinizuia.
RMO yuko wapi? Huwa mnatibiwa wapi? Hebu subirini hapo, huwa mnatibiwa wapi?
Katika harakati za matibabu huyu mtoto wamejaribu kumtibu mkoa wa Geita, baadaye ilipofika 2023 wakasema nipumzishe, dawa zimekuwa nyingi mwilini. Baadaye nilipofika bonde la Sumbawanga huku kuna dokta mmoja aliweza kumshughulikia hapo kwenye kata yetu Kilangana. Aliweza kumchoma sindano 25 lakini mguu haukupata nafuu. Baadaye dokta aliniambia naomba tutumie tu njia nyingine ya ziada, mbona kama mguu natibu hata upati nafuu na sindano nazochoma kama za ukausha.
Hebu RMO tushauri hapo, jambo gani la kufanya hapo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jambo hili naomba tumchukue tumpeleke hospitalini kwetu ili wataalamu wetu waweze kumfanyia utafiti katika mguu wake na kupendekeza tiba stahiki.
Haya, sasa msimdai kama hamuwezi, kama hamtoshelezi nyewe kwa bajeti yenu, mlete ofisi ya waziri mkuu.
Sawa mkuu.
RMO uasaini mtu maalum kwa jambo hilo na upate ripoti direct na mimi nipate ripoti hiyo. Ehe, anayefuata yule namuona mama na mtoto, msimweke juani sana, msikilizeni aondoke.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, niko mbele yako, mbele ya kada hii. Nilikuwa mzima mwenye afya zangu na nimefanya kazi nyingi katika majengo ya serikali.
Haya, nimemwona pia yule mwenye vifaa vya kumsaidia kutembea, nenda kwa katibu pale usikilizwe moja kwa moja.
Nilipata ajali mwaka juzi, nikapoteza mkono.
Sikilizwa pale moja kwa moja.
Ni mama wa familia ya watoto 6, mimi ni mjane.